Mungu Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili unanifikisha kwa Isa. Baba, nakuonesha hii fasi na kwa kutoa Baba ushuhuda wangu. Mungu Baba, unisikie na unisikilize. Hii fasi Baba uibarikie na ubarikie na wenye watakuwa Baba kusikiliza hii ushuhuda wangu. Mwenyezi Mungu upewe sifa. Shukrani zako Baba uzipokee na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, na wasalimu watazamaji wa YouTube pamoja na watumishi wa YouTube. Mungu awabarikie. Nakuja kushukuru Mungu ku matendo yenye ananitendeaga. Nashukuru Mungu kwa juu naweza tena kusimama hapa juu kubwangu abingewezekana wala kwa wanadamu abingewezekana. Hii ilikuwa ni siku yangu ya kukuliwa na wachawi, lakini Mungu alinipigania. Nafika sasa napumua pumzi ya watu wazima. Ndio maana na mimi nakuwa kutoa shukurani zake juu Mungu ni wa ajabu. Ule mwenye anatuangaliaga mbali anajua kenye kitatufikia na bado hakijatufikia. Nashukuru Mungu juu alinitendea makubwa. Vyenye alinitendea siwezi kabisa nivimalize, lakini nitasema tu machache. Ushuhuda wangu Mungu ayaniruhusu ni utoe mzuri mzuri juu napita mu vitu vya mingi sana, lakini kwa leo namshukuru hii tarehe ya leo hii nyingine, hii tarehe ya 15 ya mwezi ya 7 mwa mwaka 2003. Leo njo ningikuliwa kweli. Mungu asemage uongo. Mungu njo anajua maisha yetu jinsi naendelea. Mungu ndio aliniambia kama hii tarehe ungikuliwa na wachawi, lakini natosha hiyo kifo mbele yako. Namshukuru Mungu ni mwenye nguvu. Nakuja kuambia kama huyu Mungu ni wa maajabu. Kama unamuomba vya ukweli, hamuchanganyi na kitu chochote, Mungu anaweza katulinda kweli. Hata anaenda nao wachawi, lakini shie benye tunamtumikiaga tunajua masekre za Mungu sana. Mungu anatumiaga masekre. Wewe kama hauamini, mimi naviamini juu Mungu niliwahi kumuona. Sio mara kwanza wanapanga kunikura. Hiyo siku Mungu ananipigania na ananiambia nyine kama jinsi biliendeka na kaniambia na benye banyanifanyizie kitendo. Ndugu zangu muokoke. Mungu atuhurumie. Hawa watu niko napanga kunifanyiza mubaya. Sikuonaga kitu cha maajabu ajabu chenye kinatuma na watu wananifuata. Maana shetani anawaongoza yake yote na balimuamini nyine, hakuna chenye baliacha nyuma. Walishajipatia huyu shetani wao kabisa, na hakuna wakati badatubu. Hakuna juu habiko mkichwa yake. Huyu yote mtu mwenyewe yuko ananifanyiza hivi, sio mmoja sio wawili. Kuko wenye nagichanga na biko magrupe. Ndugu zangu, ba ndugu, mtu mwenye iko na hii nyota yenye iko nayo. Vraiment nadhani kama iko na shida. Kuko nyota yenye Mungu alinipa inatumana wananipiga vita uweze kaona. Lakini mwenye alinipa yo ni mwenye nguvu. Ni mwenye uwezo. Na baipigania hata baitumikishe. Ndikunua tu rubaya jina langu lizimike. Nisikongeza tena kuitiwa tena wala kuishi. Nitoke. Juu abo wanajua bibi inatumana wananifuata hivyo. Nashukuru Mungu. Sio mara kwanza wanapanga kuniua. Hii inakuwa kama ni tuli ya tano. Juu kila mwaka wanapanga. Wala miezi 6 napita tena wanapanga tena kuniua. Na wanasinya kuzimu kama siku fulani batanifikisha. Huyu baba wangu wa mbinguni nakuwa kushukuru saa hii. Ananiambia kama ewa nitakupigania. Ndugu zangu, nyi wachawi, nyi warozi.
Bachana na hiyo tabia. Ningali na muda wa kutumikia Mungu. Ningali na muda wa kutumikia Mungu. Mie siaenda fasi. Na mgiangalia vibaya, Mungu taenda na baua. Bora tu injili yake nikaitangaze. Ningali na muda wa kutumikia Mungu. Wewe nataka kunibeba mapema, mie siaenda fasi. Ujue hiyo. Kwa sababu Mungu anaweza kukuua. Mie nabakia nasema injili yake. Bali tu ya kwanza baliwahi kunitosha mfupa wa mgongo. Wewe mwenye ubijui wala mwenye hawezi kabiamini ubiamini. Sikuwa nawaza kama mlozi anaweza kukubeba mfupa yenye iko mwili wako, binawezekana. Aba balozi biko na gisi banaitoshaga. Hiyo mfupa anaenda kuikorogea yeko. Mie niko kilema. Lakini habakurizika. Bakaona sikuwe kitu. Tena wakakuwa tena wanitosha tena mara hiyo mifupa mbili. Mungu tena kanitunza. Kwa leo vyenye uko nanitendea ni vitu vyenye siwezi kusema tena. Juu binaleta oga. Na kuna mwenye anaweza kaamini kile vitu vinaweza kavifanya. Ndugu zangu niwaambie Wakristo, niliharibikia mkanisa. Sio makanisa zote mtaona mwa hii dunia mnawaza kama ni makanisa za Mungu. Hapana. Kuko watumishi wa shetani. Tena shi wote tunaomba kumoya. Utasikia mwenzenu anasema Yesu Kristo, unawaza kama ni ndugu yako. Mkristo mko pamoja. Unasikia mwenzako anasema Mungu, na wewe unamsema, unawaza kama huyo ni mko pamoja, lakini kuko tofauti. Kuko tofauti. Ndio watumishi wa shetani wanajifisha mu makanisa. Tena benye biko mwa hiyo kazi sana ni watumishi wa Mungu, bakina mapasteri, bakina badiakoni, bakina balimu, njo benye wanakuya mbele mu buchawi. Ndugu zangu, mkuwe hangi na zima kanisa. Si wote tunasema Mungu, lakini kwa wengine matendo wanatenda, hautawazia. Hautawazia. Habapendi Roho Mtakatifu atumike mu kanisa. Hicho ni kitu kenye kiko sana, ni sumu kwabo. Habapende. Nataka kubaelezea makanisa za leo ni hatari. Kama huna Roho Mtakatifu akuoneshe watumishi wa Mungu wa ukweli, hautatambua mpaka Mungu yeye pekee akujalie, akupe macho ya kiroho, njo tambue mtumishi wa Mungu wa ukweli. Juu wote tunaomba kumoya, tunasema neno la Mungu kumoya, lakini kuko matendo yengine biko nayo hauwezi tukaonesha hii macho ya kawaida. Sasa Roho Mtakatifu kama Mungu hakupi, hautatambua. Ndugu zangu, tulishapotea. Tulishapotea. Benye hizo makanisa ni watu wazuri. Batakuonesha upendo. Bataonesha upendo mu kanisa. Lakini hiyo tabia biko nayo sasa ya kutumikia shetani uficho, ndio kwenye nilishangalia. Na ndio maana bananifuata sana. Juu hakuna mwingine, nikizani kama hakuna mwingine alibatambua, mi peke njo nilijua chenye kinaendelea mwa Australia. Na sio mu Australia huko peke, na ingine fasi yote mbiko. Watumishi wa Mungu kwa leo ni wachache, lakini kwa majina tuko wengi. Mungu anashinda anasema, bananiita Mungu, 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 lakini roho yangu, roho zabo hazinitumikii. We Mkristo, wewe unajua kama uko mchawi, uko mtumishi wa Mungu, nakupa pole. Huyu Mungu anakuja kupiga watu mapigo. Siku zinakuja za kulia. Kila mtu anakuwa kuwahubiria, naambia eti Mungu anasema hivi na hivi, na mnakataa kusikia. Lakini mtajionea nyinyi wenyewe. Ndugu zangu, wenye utanitazama. Ndugu zangu za ku YouTube, Wakristo benye wanaomba Mungu ukweli, mkuwe tuungane mkono. Juu ni bachawi nao wanapendanaga. Mchawi mwenye kwa hapa mu Australia yenje na yenje ko mu Afrika, na biko wanatumikana. Juu aba watu wenye biko na ni wa mubaya, Ni ba mingi, ni magrupe magrupe, bajua kama nabajua na Mungu alishanionyesha ni banani banani banani. Tuombe Mungu vya ukweli, Mungu atuoneshe makanisa za ukweli na zingine sio za ukweli. Tuombe Mungu vya ukweli, omba Roho Mtakatifu, Mungu akuoneshe batumishi ba kweli na batumishi ba uongo, juu wote banafanana. Na banakwambia kama biko na upendo kweli, mimi nilionaka, lakini matendo balinitendea nje nijiuliza kama mtumishi gani mwenye anaweza katendea mtu vitu vya hivi. Mimi sasa nashukuru Mungu kwa sababu Mungu nyine alininda kweli, sio mara, sio mara pili. Sio mara, sio mara pili, bananizika kila siku, bananizika kila mchana, yani burozi bwabo bunatumika masaa zote, hakuna siku ya kutumika ya kupumzika. Mungu atuhurumie. Napenda tusome hii Zaburi ya mia. Ndugu zangu mtanisamehe kwa juu hii Biblia niko nayo ni ya Kirundi. Mtanisamehe. Nilipata tu nisema tu nikata tu niseme tu kwa Kiswahili kadogo. Ndio mjue kwenye na nyie mtasoma. Hii ni Zaburi 103. Lakini mie ntasoma mu Kirundi. Mie ndasoma mu Kirundi. Na nyie mwenye atakuwa na bila Kiswahili ndio atakuwa kujihangalilia. Wala juu hii ni Kirundi, Biblia ni Kirundi niko nayo. Mwenye atapenda naye atakuwa kusoma mu Kiswahili. Acha niseme kwanza, kwanza msikize kwanza. Mutima wanjye himbaza Uhoraho, namwe ibimbamwo byose muhimbaze izina ryiwe ryera. Mutima wanjye himbaza Uhoraho, ntiwibagire ibyiza yakugiriye byose. Niwe uharira ibigabitanyo byawe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo ntibujye mu mahonero, akakwambika imbabazi zo kugirirwa neza nk'igitsibo, agahaza ubukambwe bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore ubushya bumeze nk'ubw'inkukuma. Uhoraho akora ibyo kugororoka, agacira imanza impazwa. Yamenyesheje Mose inzira ziwe, ibikorwa byiwe yabimenyesheje Abayisiraheli. Uhoraho yuzuye imbabazi n'ubunyabuntu, ateba kuraka, agira ikigongwe cyinshi, ntazokwama ahana, ntahorana uburake iminsi yose. Ntiyatugiriye ibihwanye n'ibyaha byacu, ntiyadushubirije mu nkoko ibihwanye n'ibigatonyo byacu. Nikipenda ntache hapa, wewe kupeke ukitaka utaendelesha. Juu ulisikia kama nilichanga Kiswahili na Kirundi, mtanisamehe tena mubisikize hivyo. Hii Zaburi yatumana nasoma hapa inalingana, yani inaelekea hii siku yangu ya leo. Jiulize na weye, kuko watu mamingi uko nakufa banakufa na bajui byenye bilibaua. Kuko watu wenye biko nakufa magafura habajui kenye kilibaua. Mimi nashukuru Mungu juu alinipenda na akanijulisha, na kila siku ananijulishaga jinsi maisha yangu itaendelea na watoto yangu. Bukristu, batu wa Mungu, muokoke. Mungu anapanaga msamaha. Wewe mwenye unanifuatilia hii miaka yote, omba Mungu msamaha, atakusamehe. Hata na mimi nitakusamehe. Shetani anawafanya kilalo. Shetani, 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 shetani anabatesa kweli. Na njo mwenye natumana hamutubu. Na njo mwenye natumana mnanifuatilia. Nyie hamunichukii. Juzi hakuna vyenye mnanichukilia. Mie sibonaki. Shetani tu njo mwenye ananichukia. Juu nilimwachia mabaya yake, mie nikaokoka. Kwa leo niko mtumishi wa Mungu. Uamini usiamini, mie najua kama niko mtumishi wa Mungu. Najua kama hawezi kabisema, lakini mie ni kwaye. Mungu abahurumie. Ndugu zangu, Mutubu, siku mbaya zinakuja, hatujui siku. Mungu anaweza kabisa na saa hii namaweza tena na miaka 20 na yafika, lakini yeye pia anasema kama niliwahi kusema siku za mingi, mkumbuke Sodoma na Gomora jinsi biliendekaga. Ninewe iliwewa ujumbe, Ninewe ikaokoka, Mungu akaisamea. Sinayo sina kukopeki ndugu zangu,